Tumsifu Yesu Kristo. Kanisa la Mungu, karibuni sana wapendwa, tunaendelea na kipindi chetu kizuri cha kusoma Biblia kwa njia ya sauti. Ni siku nyingine tena Mungu anatupa nafasi ya kukutana. Naitwa Mwalimu Petro, ndiye ambaye Mungu amenipa nafasi kuwa na wewe. Tunaendelea kusoma Biblia na tupo kwenye kitabu cha kwanza kabisa cha Biblia ambapo ni kitabu cha Agano la Kale kinachoitwa kitabu cha Mwanzo. Na leo tutasoma ile sura ya 15 na sura ya 16. Ninakuomba uchukue Biblia yako iwe karibu ili tutakapoanza kusoma na wewe pia uwe unafuatilia unapokuwa hapo ulipo, ili upate kile Mungu anachotaka upate kupitia usomaji huu wa neno la Bwana. Naomba tufungue kwa sala ili tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Tunakushukuru Mungu, tunasema asante kwa ajili ya neno lako la uzima unalotupa nafasi kwenda kulisoma tena siku ya leo. Tunaomba Roho Mtakatifu uje mahali hapa, umsaidie kila mmoja wetu kuweza kuelewa neno lako, kulifahamu na liweze kuachilia matunda na mbegu ya uzima ndani yake. Katika jina la Yesu tunakemea hali ya uvivu na ulegevu. Tunaomba Mungu isiwepo. Roho Mtakatifu tamalaki katikati yetu ili sote tulisome neno lako katika jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na watu wote tuseme amen. Wapendwa, kama nilivyowaeleza, tupo kitabu cha Mwanzo na leo tutasoma ile sura ya 15 na sura ya 16, ambapo katika sura ya 15 leo tutaenda kuangalia agano la Mungu na Ibrahimu, jinsi walivyoweka agano, jinsi Mungu alivyofunga agano na Ibrahimu. Lakini pia siku ya leo pia katika sura ya 16 tutaenda kuangalia juu ya maisha ya Ibrahimu na mke wake Sara na namna walivyompata mtoto anayeitwa Ishmaeli. Karibuni sana tuweze kulipata neno la Bwana. Tuungane na Word Project Bible tuweze kupata usomaji wa Biblia.
Mlango wa 15. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abramu katika njozi, likanena, Usiogope Abramu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abramu akasema, Ee Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski? Abramu akasema, Tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, Huyu hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje, akasema, Tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, Mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo, nikupe nchi hii ili uirithi. Akasema, Ee Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi? Akamwambia, Unipatie ndama wa miaka 3, na mbuzi mke wa miaka 3, na kondoo mume wa miaka 3, na hua na mwana njiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekeza mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abramu akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abramu, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abramu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu. Baadaye watatoka na mali mengi, lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema. Na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Ikawa jua lilipokuchwa likawa giza, tazama, tazama, tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Siku ile Bwana akafanya agano na Abramu, akasema, uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto wa Misri Mpaka huo mto mkubwa, mto Frati, Mkeni na Mkenizi na Mkadmoni na Mhiti na Mperizi na Mrefai na Mwamori na Mkanaani na Mgirgashi na Myebusi. Mlango wa 16. Basi Sarai mkewe Abramu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Mmisri, jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abramu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abramu akaisikiliza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abramu akamtwaa Hajiri Mmisri mjakazi wake, baada ya kukaa Abramu katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abramu mumewe awe mkewe. Basi akamwingilia Hajiri, naye akapata mimba. Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake. Sarai akamwambia Abramu, ubaya ulionipata na uwe juu yako, nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako, naye alipoona kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake. Bwana na ahukumu kati ya mimi na wewe. Naye Abramu akamwambia Sarai, tazama, mjakazi wako yu mikononi mwako, mtendee lililo jema machoni pako. Sarai akamtesa, naye akakimbia kutoka mbele yake. Malaika wa Bwana akamwona kwenye chemchemi ya maji katika jangwa, chemchemi iliyo katika njia ya kuendea Shuri. Akamwambia, Hajiri, wewe mjakazi wa Sarai, unatoka wapi, nawe unakwenda wapi? Akanena, nakimbia mimi kutoka mbele ya bibi yangu Sarai. Malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bibi yako, ukanyenyekee chini ya mikono yake. Malaika wa Bwana akamwambia, hakika nitauzidisha uzao wako, wala hautahesabika kwa jinsi utakavyokuwa mwingi. Malaika wa Bwana akamwambia, tazama, wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Ishmaeli, maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako. Naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu, mkono wake utakuwa juu ya watu wote, na mkono wa watu wote utakuwa juu yake, naye atakaa mbele yao ndugu zake wote. Akaliita jina la Bwana aliyesema naye, wewe u Mungu uonaye, kwani alisema, hata hapa nimemwona yeye anionaye. Kwa hiyo kisima kile kiliitwa Beer Lahairoi. Tazama, kiko kati ya Kadeshi na Beredi. Hajiri akamzalia Abramu mwana wa kiume. Abramu akamwita jina lake Ishmaeli, yule mwanawe ambaye Hajiri alimzaa. Naye Abramu alikuwa mtu wa miaka 86 hapo Hajiri alipomzalia Abramu Ishmaeli.